Kenyatta hii leo ataongoza chama cha Jubilee kwa kongamano la wajumbe ambapo wanatarajiwa kutoa msimamo wake wa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiangi anatarajiwa kualikwa rasmi chamani humo. Kwa sasa wacha tuungane naye mwandishi wetu wa habari Apollo Kamau ambaye anatujuza mengi zaidi kuhusiana na kongamano hili ambalo linaendelea. Apollo Kamau, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tujuze kwa kina kuhusiana na mwelekeo wa chama hii cha Jubilee.
Naam, Kirobi, tuko hapa katika uwanja wa Ngong Racecourse ambapo kama unavyotazama nyuma yangu ni kwamba wajumbe wa chama cha Jubilee tayari wameweza kukongamana hapa wakisubiri Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na viongozi wengine wa chama hiki. Huu ni mwamko mpya wa chama cha Jubilee, manake ni chama ambacho kimekumbwa na masaibu si haba, hasa masuala ya kotini, masuala ya ofisi. Kumekuwa na hali tata chamani tangu chama kigawanyike hapo mwaka 2023 kati ya upande wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na katibu mkuu wa chama Jeremiah Kioni, na ule upande mwingine kunaye Kanini Kega na mbunge mteule ama mbunge maalum Sabina Chege. Kwa hivyo sasa hayo malumbano ni mambo ya kitambo sasa, na huu ni mwamko mpya wa chama. Na kwa hivyo ukisikiliza wajumbe hapa wanavyozungumza, wanasema kuwa kwamba leo ni siku ya kusubiri rais mstaafu afike hapa awape mwelekeo kuanzia sasa kuelekea mbele, na hii hasa inahusu mrengo wa upinzani, manake kumbuka pale kuna kinyang'anyiro kati ya wale viongozi wakuu ama vigogo wa upinzani akiwemo aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiangi. Vile vile tunaye kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, pale kuna Eugene Wamalwa, kuna Martha Karua, lakini pale mashindano yako katikati ya Kalonzo Musyoka na Fred Matiangi. Kwa hivyo kibarua pale ni kuamua nani atapeperusha bendera ya upinzani. Nakumbuka pia vile vile kunaye aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye hivi majuzi ameweza kuongeza sauti akisema kuwa atawania urais. Kwa hivyo ni mtihani wa upinzani ambao hatua ya kwanza ni rais mstaafu kuweza kufika hapa na kuwapa wanajubilee mwelekeo. Kumbuka pia pale Mlimani Jubilee wanapingana na chama cha DCP ambacho ni cha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Pale kuna ubabe unaendelea, na ni kwamba Gachagua hajafurahia vile baadhi ya kigogo ama vile miongoni mwa vigogo wa upinzani hasa Fred Matiangi ametangaza kuwa atawania urais kupitia chama cha Jubilee. Kwa hivyo pale kuna mtihani, na vile vile tunafahamishwa ya kwamba Matiangi ataweza kufika hapa siku ya leo, atakaribishwa rasmi chamani na pengine ataweza kupewa wadhifa pia, pengine naibu kiongozi wa chama ama pengine ataweza kurithi chama hiki ama chama hichi kutoka kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo ni mengi yanatarajiwa hapa kuhusu mwelekeo wa siasa za upinzani na jinsi pia, manake sasa hakuna makesi kotini, hakuna mizozo ya chama, chama sasa kiko huru, jinsi ajenda yao itakavyokuwa kukabiliana na Rais William Ruto, manake kumbuka kwamba wanatafuta urais pia, na kwa hivyo kuelekea mbele itakuwa muhimu sana vile upinzani utajipanga. Na pengine tu ni kurejeshe hapo jana tuliweza kuwa na Gachagua akiwa katika eneo bunge la Kigumo, kaunti ya Murang'a, pale pia akirudia kuwa wakiwa na naibu mwenyekiti wake wa chama Cleophas Malala, akirudia kuwa atasimama ama atawania urais. Na kwa hivyo hapa leo tutaweza kusikia pia kama chama cha Jubilee kitatangaza rasmi kwamba Matiangi ni atapeperusha bendera, na hii itakuwa vipi kwa mrengo wa upinzani.
Na kwa hivyo siku ya leo hapa hatutarajii vigogo wa upinzani wafike hapa, manake siku mbili zilizopita tuliweza kumsikia kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akisema kuwa hatafika hapa, manake kunaweza kuwa na masuala ibuka ya kisheria. Lakini kumbuka kwamba iwapo Kalonzo atafika hapa, basi itadhihirika wazi ama itaonekana ni kwamba anaunga mkono azma ya Matiang'i mwaka 2027, na kwa hivyo ndio sababu kuu hatafika hapa. Kwa hivyo hapa katika kongamano hili ni masuala ya Jubilee kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kirobi.
Naam, asante sana Apollo Kamau, moja kwa moja akiwa katika uga wa Ngong Racecourse ambapo kongamano la chama cha Jubilee ambacho kinaongozwa naye rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Bila shaka hapo mwendo wa baadaye tunatarajia vigogo hao wataweza kufika pale na watakuwa wanatujuza kwa kina zaidi. Asante sana Apollo Kamau. Bila shaka mtazamaji.